Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yetu pendwa hii ya Mnyasa Media. Wewe ambaye unatuangalia kwa mara yako ya kwanza, basi nikuombe kwa mapenzi yako mema ya mwaka 2024 uweze kusubscribe na kuwasha notification ili kuwezeshe kupata video zetu moja kwa moja mara tunapoziachia hewani ama kuwa live. Leo niko na mdau hapa michezo, nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la kandanda, ligi kuu za Tanzania na ligi kuu za Afrika na hata AFCON ambayo inaanza kule nchini Ivory Coast. Mdau wetu, karibu sana.
Asante ndugu.
Mtazamaji angependa kufahamu ni nani, jina lako ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Zaki Zlatan.
Zaki Zlatan.
Yes.
Ni mkazi wa
Mimi mkazi wa Magomeni.
Magomeni, Dar es Salaam hapa hapa.
Ndio.
Sawa kabisa. Na leo nataka tupige story juu ya klabu zetu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga na vilabu vingine kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuanze na Simba.
Sawa.
Simba wamempata Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu hiyo. Wewe unamwonaje?
Kwa upande wangu kocha ni mzuri, kwa sababu nikisema ni mzuri, wewe mwenyewe kama utakuwa ni mdau wa michezo, kwa sababu hadi amechukua kombe la shirikisho la Afrika lile akiwa na USM Alger. Kwa hiyo sio kocha mbaya. Kwa upande wa Simba kocha ni mzuri. Ndio.
Kwa kikosi alichokikuta ndani ya Simba Sports Club, wewe kikosi unakionaje?
Kikosi 50-50, sio kibaya wala sio kizuri sana, kwa sababu kina baadhi ya position zina mapungufu yake.
Maana wengine wanasema kuna wazee.
Ya, huo ni ukweli.
Kuna wazee ndani ya Simba.
Ya, huo ni ukweli, wazee wapo. Lakini kuna timu unaweza kuwa na wazee lakini wanafanya kazi ambayo inaonekana, ila kwa klabu kama ya Simba baadhi ya wazee hawaendi na timu vile ambavyo inatakiwa iwe, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona Simba iko katika hatua ya kwenda ili ifuzu ende robo finali. Kwa kama ukiwa na mchezaji ambaye kama bado wakutaka kumjaribu au kuwepo tu Simba, sijui kama inakuwa inaleta kitu hapo.
Sawa kabisa. Ana mtihani mgumu sana Abdelhak Benchikha. Simba imebakiwa na michezo miwili kufuzu hatua ya robo finali.
Ndio.
Baadaye tutahamia kwa watani zao Young Africans. Tuanze na hawa Simba. Simba amebakiwa na michezo miwili kufuzu hatua ya robo finali kwa maana ya Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Unavyofikiri kwa usajili ambao Simba wameufanya kwa kuongeza hao wachezaji ambao wameongeza na kuboresha kikosi chao, wewe unaona kwamba wanaweza wakafanya vizuri na wakafuzu hatua ya robo finali?
Kwa upande wangu kiukweli matumaini yapo, kwa sababu hayuko sehemu mbaya Simba kutokana na grupu lenyewe lilivyo, alafu na mechi zilizobaki zilivyo, kwa sababu tuna mechi ya Jwaneng Galaxy hapa kwa upande wa Simba, kwa maana wanachezea nyumbani na maanisha Tanzania. Kwa hiyo bila shaka hiyo mechi kwa usajili waliofanya Simba wa kuongeza baadhi ya nyota, kwa mfano wamemuongeza midfield yule Senegali Babakari Sari, wakaongeza winga kutoka Mtibwa Sugar, ni mzuri kwa sababu ni mara ya Juma Ladack Chasambi, wakamuongeza winga kutoka kule visiwani kwenye kombe la Mapinduzi wakamuona Karabaka.
Ladack Chasambi Karabaka.
Kwa hiyo kwa watu wao na kwa Simba yenyewe ilivyo haikuwa vibaya kwa uwezo wa timu ya group ambayo nimeliona wa Jwaneng Galaxy. Hapa ana uwezo wa kuwini na akaenda akatafuta hata suluhu huko Ivory Coast kwa ASEC Mimosas, mambo yakawa mazuri kwa upande wao.
Lakini karibuni hapa kulikuwa na kelele sana ndani ya klabu ya Simba. Mashabiki walikuwa hawaridhishwi kabisa na mwenendo wa Simba, wakisema Mangungu ajiuzuru, Mangungu anaharibu timu. Hivi nafikiri wachezaji wanacheza uwanjani, performance yao ni mbovu, lakini analalamikiwa Mangungu. Nafikiri mashabiki wa Simba walikuwa sahihi.
Kwa upande wangu inaweza kawa wako sahihi, lakini pia hawako sahihi kwa sababu kama unavyosema Mangungu yeye sio mchezaji mpira, ila kwa dhana za washabiki wa Kitanzania kama unavyojua, yani ni watu wa lawama, watu wa kupenda. Unajua mashabiki siku zote wanapenda tu timu ifanye vizuri. Yani hiyo ndio falsafa ya shabiki. Yaani ikifanya vibaya hata uwe na mtu gani lazima watakukosoa. Kwa hiyo walikuwa sahihi kusema labda, kwa sababu unajua kwa timu zetu unashangaa mtu kama Mangungu labda ana wachezaji wake bwana hivi na hivi, si unajua Utanzania ule, kwa sababu kuna mambo hayaepukiki tofauti na wenzetu. Kwa hiyo labda hilo ndio lilipelekea hadi kusema wale wajiuzuru, kwa sababu itakuwa kuna kitu wamekiona. Yeah.
Sambamba na hilo, imeonekana wazi kwamba Simba na Yanga zote ni klabu kubwa za Tanzania, na wadau wengi wanalalamika, wanasema Simba na Yanga mpaka leo ilibidi ziwe na viwanja vyao vya mipira.
Ndio.
Wawe na viwanja waendeshe mashindano yao kwenye uwanja wao, kwa sababu ni timu kongwe. Ukiangalia sasa hivi Tanzania, Azam Complex kule au Azam FC wana kiwanja chao. Ukija ukiangalia Namungo wana kiwanja chao. Ukija kuangalia Singida Fountain Gate wana kiwanja chao. Na klabu zingine zina viwanja vyao, lakini hizi klabu mbili kwa nini kuna suasua hasa kwa Simba? Kwa nini kuna suasua? Wameanza pale Bunju lakini wanashinda kuendeleza huo mradi. Wewe unafikiri changamoto inakuwa wapi kama mdau wa mchezo?
Kwangu changamoto, kila kitu mimi naona kinaenda na kutokana na pesa. Sasa sijajua kwamba kiwanja kama kile cha Simba labda anachosimamia ni yule mmiliki wa timu, namzungumzia bosi ambaye Mo Dewji, ambaye ndo anatakiwa awe yeye ndo amejenga, au timu kama timu kwa ujumla inatakiwa kijenge kiwanja, kwa sababu kama unavyosema kule kiwanja cha Simba kule Bunju kilishafikia asilimia fulani ya kuwa na utayari wa kucheza. Kwa sababu umeona kama wenzetu wa Azam wanapata faida kwa kiwanja chao. Wewe umeona haya ya mashindano ya CAF haya mengi, mechi nyingi zimefanyika pale Azam Complex na wanaingiza hela kila mechi, wanaingiza hela nyingi tu kwa kila mechi. Kwa hiyo yani ingeleta faida kama hivi vilabu vyetu vikubwa vikongwe viwili vingekuwa na uwanja wao, ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini sasa sijajua kitu gani kinakwamisha hadi haya mambo yakamiliki, kwa hasa upande wa Simba ambao wameanzisha tumeona.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, wadau wengi sana wa michezo huwa wanavilalamikia vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Kwa nini hivi vilabu visifikie wakati vikamiliki viwanja vyake? Kwamba Simba iwe na uwanja wake na Yanga imiliki uwanja wake, lakini imebaki sasa kung'ang'aniana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo ambalo wadau wanalipigia kelele. Twende kwa Yanga. Yanga wamemwacha Nabi, wamemchukua Gamondi. Gamondi unamwonaje?
Gamondi sio kocha mbaya kwa alipokuja hadi sasa hivi sio mbaya, kwa sababu matokeo anapata, japo waliondokewa na nyota wao muhimu, kwa mfano Fiston Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Kwa wakabaki pale na Kennedy Musonda, Azizi Konkoni, wakaongezewa Pacome ya Maxi Nzengeli mpya, Atola yao ya Skudu Makudubela.
Pacome Zouzoua
Kwa hiyo kwa alipofikia so far, yani sio kama wanafanya vizuri sana, wanahitaji mtu, yani wanahitaji mtu kama Mayele, yani striker bado hawana. Ndio maana unakuta wanaweza kufanya vizuri kwenye ligi, lakini kwenye kule CAF Champions unashangaa matokeo hayawi yale ambao wanatarajia kwamba kikosi chao wanaona kizuri, lakini wakikutana na timu kama Al Ahly wanashindwa kupata magoli, wanashindwa kuscore kutokana na mtu yule, mtu kama Fiston Mayele bado hawajampata, hawana namba 9 ambayo wakutegemea kusema anatupa matokeo muda wote.
Usajili wao Yanga tumeona wamemtangaza Augustine Okrah ambaye Simba Sports Club waliweza kumwacha msimu ule. Augustine Okrah ana kitu gani kipi ambacho kimemshawishi Gamondi na uongozi wa Young Africans kuweza kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili?
Augustine Okrah sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Kwa sababu ni winga ambaye ana kasi. Yani in short ni mchezaji mzuri, lakini unajua wachezaji kama wachezaji, nitakupa mifano mingi tu. Mchezaji anaweza akawa timu fulani akawa ana perform vizuri sana, afu akaenda sehemu fulani akafeli. Kwa hiyo Augustine Okrah kwetu mimi niseme kwa upande wa Simba sidhani kama alifanya vizuri sana, na ndio maana wakaachana naye. Lakini huwezi jua kwa Yanga anaweza akafanya vitu vizuri kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa, mchezaji wa kimataifa na ana kasi kama unavyomuona.
Yanga ana kibarua kizito. Mbele ya Yanga ana mechi mbili nzito. Ana mechi dhidi ya Al Ahly, vigogo hawa wa Afrika kule nchini Misri, katika mechi ya marudiano. Yanga vile vile ana mechi nyingine katika ardhi ya Tanzania na CR Belouizdad kutoka kule Algeria. Unafikiri Yanga kwa kikosi walichonacho na kwa usajili ambao wanafanya, unafikiri wanaweza wakaonyesha uwezo na wakazigaragaza hizi timu ambazo zimebakia na kuchukua alama muhimu na kuweza kusonga mbele na mashindano?
Kama nilivyosema awali, uwezo wanao, lakini wanahitaji kwa dirisha hili dogo wasikose kumpata namba 9, wasikose kumpata forward ambaye anaweza akawapa matokeo muda wote, wasimtegemee tu Musonda na nani huyu Mzize, huyu mtoto wa Kitanzania, wasimtegemee sana.
Namba 9.
Kwa sababu gani nakwambia? Vile Belouizdad na hao Al Ahly ni klabu kubwa sana. Kwa sio klabu ya kubeza kwa sababu labda walitoa sare huku kule wanaweza wakapata matokeo. Kitu sio chepesi hivyo kama wanavyofikiria. Kwa hiyo wajidhatiti hapo kwenye usajili, waangalie wapi ambapo wanateleza, Alafu kila kitu kinakuwa sawa, hamna kinachoshindikana, kwa sababu siku hizi vilabu kama vya Warabuni siku hizi tunavimudu na klabu zetu za Tanzania tunapata matokeo, yani haiko kama ile zamani kwamba unasema ukikutana na Ahli, leo tunapigwa 4, tunapigwa 3. Hiyo siku hizi haipo kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri, Yanga wako vizuri ya.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na mdau hapa wa michezo, tunajaribu kuangalia klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Tumechambua kwa sehemu nyinyi ambao mnalalamikia swala zima la vilabu vyenu kuto kufanya vizuri kimataifa. Walimu wa Simba na Yanga wote ni walimu wazuri kama mdau wa michezo ambavyo wamesema kwamba ni walimu wazuri, wana uwezo mkubwa, wanaweza kuzihamisha klabu zetu zilipo na kuzipeleka mbele zaidi kwenye haya mashindano ya kimataifa. Tuje kwa Yanga. Kwa nini Yanga nayo isimiliki uwanja wake wa michezo? Tulianza na Simba, Tunakuja sasa kwa Yanga.
Ndio.
Yanga kwa nini nyinyi Yanga, kwa nini nyinyi msijenge uwanja wenu wa michezo na nyinyi mkatamba kama timu zingine ambazo zinatamba kwenye viwanja vyao vya michezo kama vile Azam FC wanatamba kwenye uwanja wa michezo? Kwa nini Yanga wasifike sehemu sasa tunaweka mikakati tujenge viwanja? Kuna kipindi fulani niliona wanazungumzia swala hilo hata kwa Mheshimiwa Rais na kama sijakosea ya huyu kiongozi na rais wao Engineer Hersi aliweza kuzungumzia swala hilo kwamba wanatamani kujenga kiwanja cha Young Africans ili Yanga imiliki kiwanja chake.
Rais Samia, ni kweli. Ndio.
Hilo jambo unalionaje?
Ni jambo zuri kwa sababu kama unavyosema Yanga ni klabu kubwa kwa Tanzania, na kwa sasa hivi Tanzania kwa sababu tuko nafasi ya 5 Afrika ligi yetu. Kwa klabu kama Yanga kuwa na kiwanja chake nafikiri ingekuwa na faida sana kama anavyoipata faida Azam. Kule Azam Complex zinachezwa mechi za kafu, wanapata kipato kikubwa sana. Wanaweza waka maintain mambo yote ya timu pale kutokana na kiwanja. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani ambacho kigumu kinachokwamisha, kwa sababu walianza pale Jangwani pale kama ulivyopaona, kile ndio kilikuwa kiwanja chao kujenga, lakini mwisho wa siku juhudi za kujenga naona zinafifia. Sasa sijajua wana plani gani labda kwa wakati ujao ili kuweka mambo sawa, kwa sababu walianzisha lakini mwendelezo ndo umeshindikana.
Asante sana. Twende kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Taifa Stars inakwenda kucheza michezo yake katika mashindano ya AFCON. Kuna ile dhana ya kusema mchezaji atoke Simba na Yanga, yani kwamba Simba na Yanga zisipotoa wachezaji kupeleka timu za taifa basi kunakuwa na migogoro, au mchezaji fulani akiachwa kelele zinakuwa nyingi sana. Unafikiri walimu wanapochagua wale wachezaji wanakuwa wanakosea kwamba tumchukue huyu, huyu tumwache, yule tusimchukue, yule tumchukue? Unafikiri makocha wanapofanya uteuzi kwa wachezaji kutoka vilabu mbalimbali wakitumikia timu ya taifa wanakuwa wanakosea?
Hawezi akawa anakosea kwa sababu yule ni kocha, yule ni mwalimu. Manake hadi umempa dhamana ya kumfanya awe mwalimu wa timu ya taifa, unajua nimeangalia vigezo vingi. Kwa sababu hiyo nasema hadi anachagua wachezaji, ina maana yeye ameshawaona, kwa sababu hawezi kuchagua tu akasema nimchukue fulani nimweke kwenye timu. Yeye ameshamuona, anamhitaji kwa wakati fulani, anamhitaji kwa nafasi yake, anamuofa kitu fulani, na ndio maana anamchagua. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba akimchukua mtu anasema kwa nini amemwacha huyu? Yeye ndo anajua, yeye ndo anaona kwamba huyu ananiofa vipi, huyu anasaidia vipi taifa kwa uwezo wake anaocheza.
Taifa Stars unaipa nafasi gani kwenye haya mashindano ya AFCON mwaka huu?
So far siwezi nikasema 100% kwamba tunaweza tukafuzu hatua ya makundi kwa sababu kutokana na grupu tulokuwepo, timu tulizokuwa nazo, kuna Morocco pale, kuna jirani zetu DR Congo, kuna jirani zetu Zambia.
Morocco.
Kwa Morocco ni kweli wametuzidi, lakini kwa mpira na sisi hatuko mbali, maana ndio maana tumefuzu. Lakini upande wa Zambia tunaweza tukapambana nao tukapata matokeo vile vile. Hata DR Congo kwa sababu wachezaji ni wale wale wengi, tunacheza wote ligi yetu huku, ambao wako kule wameitwa, mfano kina Inonga, kina Chama, wako kwenye magrupu ambayo na sisi tupo. Kwa hiyo uwezekano wa kufuzu upo, lakini inabidi tukaze mkanda, tukaze buti ili tufuzu.
Ili kufuzu kwa timu ya taifa Taifa Stars kwenye mashindano ya AFCON, basi inatakiwa kufunga mkanda, kwa maana sio lele mama kama ambavyo wengine wanachukulia. Kule kuna Morocco, ndani ya Morocco unamkuta Hakimi, mchezaji ambaye anakipiga kule katika klabu ya PSG.
Anacheza na Mbappe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye makini, ni makini sana. Kuna yule mchezaji mwingine ambaye aliwahi kupita Chelsea.
Ya, Hakimi Ziyech pia.
Ziyech yuko kule. Kwa hiyo wana wachezaji
Na Ziyech, kuna Amrabat wa Man U.
wana wachezaji wakubwa sana Morocco. Nafikiri ndio mechi ya kwanza Taifa za Tanzania nayo.
Ya, hiyo ndio mechi ya kwanza Taifa Stars na Morocco ndio tunaanza nao.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa kuchambua michezo kwa ujumla, kwa maana ya vilabu vyetu vya Tanzania na moja kwa moja kwenye swala zima la Taifa Stars. Kuna tatizo linajitokeza kwenye swala zima la waamuzi. Waamuzi wanapofanya maamuzi yao kwenye mechi zetu hususan za ligi kuu ya Tanzania na mashindano mengine, kunakuwa na kelele hasa kule Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanahitimika hivi karibuni.
Yeah.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kwamba waamuzi hawafanyi maamuzi yaliyo sahihi. Kuna baadhi ya timu zinapendelewa, timu zingine zinanyimwa haki. Hilo jambo nalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naomba niwe upande wa waamuzi, kwa sababu yule ni binadamu, makosa madogo madogo hayawezi kukosa, lakini wamejitahidi sana, hasa kwa hii Mapinduzi.
Waamuzi.
Makosa ni madogo madogo kama ninavyosema, yani sio lile kosa unajua kabisa ile makusudi la kumbeba mtu. Unakuta mpira umeongezwa dakika labda 3, lakini kwenye hizo dakika 3 mtu atajiangusha makusudi, anakaa yani kusudi tu ili mradi tu apoteze muda.
Makusudi eh?
Hasa pale na refa lazima atacheza kwa sababu hiyo imeruhusiwa. Anaangalia tena, anawaambia kabisa muda huu unajichelewesha. Kwa hiyo naye anasimamisha.
Mnacheza muda. Okay.
Unakuta mpira dakika unatakiwa uishe dakika 93, mpira unaisha dakika 96. Mtu anaanza kulalamika hapo. Kwa pale yuko sahihi, mimi naona refa kwa sababu anajiangusha muda ule ambao unatakiwa mpira uchezwe, anafanya makusudi ili kufidia matokeo yake labda.
Kwa hiyo referee anaposema sasa labda zimeongezwa dakika 5, baadaye mchezo unakwenda mpaka dakika 8.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi ya referee yanakuwa sahihi.
Yanakuwa sahihi kutokana na wao wenyewe uwanjani wanapojiangusha kwa makusudi kwa zile dakika za nyongeza.
Kuna mchezo mmoja nakumbuka, kama sio msimu uliopita basi mwaka mmoja umepita, ni ligi kuu ya England. Kuna nafikiri kama sio Liverpool walicheza na timu nyingine ambayo alicheza nayo. Referee nakumbuka aliwahi kupitiliza dakika kama 5 za ziada mbele. Alifanya maamuzi ya namna hiyo mpaka akaanza kulalamikiwa sana na kupigiwa kelele kwamba kwa nini referee zimeongeza dakika hizo wewe unapeleka mbele zaidi. Lakini na yeye akajitetea akasema kuna wachezaji walikuwa wanajiangusha, wengine walikuwa wanatibiwa. Lakini kwa ligi yetu ya hii ya Tanzania au kwa michezo yetu ya Tanzania, referee akipitiliza dakika 2 alafu ikatokea timu nyingine labda imerudisha goli au imepata goli la ushindi, basi inakuwa ni vurugu. Yaani wachezaji wanahamaki, benchi la ufundi linahamaki, makocha wanakasirika na mpaka kwenye press wanaozungumza kwa jaziba. Hiyo yote ni kwa nini? Kwa nini wasiheshimu sheria ambazo zimewekwa kimichezo kwamba mwamuzi anapoamua mechi kwamba mchezo unakwenda namna hii, tumeongeza dakika 6, yeye busara zake ameongeza dakika 2 labda kwa kufidia muda ambao ulipotea pasipo kutumika. Kelele zinaibuka. Kwa nini wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa timu husika zisiwe zinaheshimu maamuzi ya refa ambaye yuko kisheria kwa kuchezesha mchezo huu?
Kama unavyosema ndugu mtangazaji, ni kuto kuheshimu sheria zile 17 za soka. Kwa mfano hivyo kama nilivyosema, dakika zinaongezwa 3. Lakini ndani ya hizo dakika 3 mtu anajiangusha makusudi, unakuta hajaguswa anajiangusha. Mpira unapita hadi zile dakika 3 zinapita, unafika hadi dakika ya 6 ya 7, ndio refa anamaliza mpira, labda kama walishinda goli linasawazishwa, hapo ndo wanaanzisha tafaruku, wanaanzisha mzozo, kelele zinakuwa kutokana na makosa ambao wameyafanya wenyewe hapa nyuma. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ndio maana nikasema niko upande wa marefali. Kweli kuna makosa madogo madogo, labda ya offside, labda sijui ya kona, lakini haya makosa mengine uwaga ni hivi vilabu vyetu inatakiwa sasa makocha na benchi la ufundi wao wanaongea na timu zao kwamba bwana, tunapoingia uwanjani kutafuta matokeo hivi na hivi, tujikaze hadi dakika 90. Haijawa mwisho, wanasema siku hizi vijana, mpaka iwe mwisho.
Mpaka iwe mwisho.
Ndio. Kwa hiyo wacheze dakika zote kwa spirit ile ile kwa kulinda matokeo yao. Mwamuzi wa mwisho ni refari na mwamuzi wa mwisho ni kipenga. Ukisikia kipenga kimeisha ndio mpira umeisha. Usiseme dakika ziliongezwa 5, mbona imefika ya 6? Ukiona hivyo basi hamna refa atakayepita, acha tu mpira uchezwe na kati yeye ndo ameamua, kwa sababu zile dakika zinaongezwa kutokana na yeye pia wanawasiliana kwa simu na marefari ambao wapo nje. Bwana, ziongeze dakika 4, ziongeze dakika 3. Lakini mwisho wa siku unapitiliza kutokana na ule uzembe ambao wanaofanya wachezaji wao.
Manake maamuzi ya referee anayechezesha mchezo lazima awasiliane na kamishna mchezo husika.
Hiyo duniani kote lazima iwe hivyo.
Mtazamaji, nyinyi mashabiki ambao mnakuwa na jaziba sana pale referee anapoongeza muda wa mchezo wakati mechi inaendelea, Mnakuwa na jazba mara tu labda timu yako imeweza kufungwa au timu yako imeweza kupoteza mchezo, basi unakuwa na jazba sana kwa dakika hizo. Unaambiwa hayo ni maamuzi sahihi kwenye sheria zetu za soka. Unaambiwa referee anakuwa na wajibu wa kufanya hivyo endapo anaona kwamba muda umepotea pasipo kutumika. Neno lako la mwisho kwa wapenzi wa soka, mashabiki wa Simba wanakutizama, mashabiki wa Young Africans wanakutizama, unawaambia neno gani kuhusiana na timu zao, kuhusiana na uhitaji wao kwenye vilabu vyao? Una kauli gani ya kuambia?
Mimi neno langu la mwisho kwa klabu hizi zetu kubwa mbili ni ile ile kwamba tujitahidi, kwa mfano kwa hiyo kwa uongozi, kwa management, tujitahidi tupate viwanja vyetu. Tunapopata viwanja vyetu tunapata faida nyingi kutokana na ule uwanja kuchezewa na mechi mbalimbali za kimataifa, kwa sababu tukitegemea tu kiwanja kile ni kiwanja cha taifa, kile kiwanja kinamhusu KMC, kinamhusu Mtibwa, kinamhusu kila mtu. Kile kiwanja ni cha taifa, sio kiwanja cha klabu moja, kwa mfano Simba au klabu Yanga, hapana. Kwa hiyo wajitahidi wapate viwanja vyao ili soka letu lizidi kusonga mbele, kwa sababu ukiwa na kiwanja chako mpira unazidi kukua hivyo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye umetukuta mwishoni, tunaendelea na kipindi hiki, basi wewe ni kuombe sana kama huja subscribe channel yetu ya Mnyasa Media, basi uweze kusubscribe ili kupata updates mara tu tunapokuwa live ama kuachia video zetu. Asante sana mda wetu wa michezo ambapo umezungumza kinagaubaga. Nafikiri mtazamaji ameweza kupata elimu kuhusiana na swala zima la soka na vikosi vyetu vya Simba na Yanga. Nafikiri uchambuzi wako umeweza kuwa bora sana kwa siku ya leo. Asante sana.
Shukrani.
Tukutane siku nyingine.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tumefika mwisho. Baki nasi hapa Mnyasa Media.